Dada, nimekuja kujuza habari, kukupa taarifa ya kwamba hivi punde tu nimetoka nyumbani, nimeacha kuna wageni
Sawa. Wageni wako nyumbani.
wako nyumbani.
Mchumba wa Yasmin.
Mchumba wa Yasmin ya Joy.
Jureji.
Kwa hiyo hapo ndo sasa kazi imefika.
Lakini kaka, kwa makini na mambo, umewacha nyumbani, unajua mke wako kisi alivyo, uwe makini na hizi habari zenye zinaendelea.
Kweli kabisa. Na ndio maana nikimenileta hapa.
Si unamjua yule mke wako?
Pale namfahamu vizuri sana.
Haujua anaweza karibu.
Ni mtu ambaye akupokelea sana hii sherehe ya mwanangu.
Najua sana kufurahia. Alipendelea Lydia ndo aolewe, afu Yasmini ndo awe kakobwa nyumbani.
Akufurahia. Aha.
Sawa?
Sawa sawa na
Sasa chenye kiko hapa ni hivi, ikifikia wakati wa kumtolea mahali, Yasmini namtaka hapa kwangu.
ndio. Hiyo ilikuwa ni fikra nzuri, nitaifanyia kazi.
Namtaka hapa kwangu ili nimpe mafunzo ya ndoa, nimwandalie mtoto wangu, nimpake hina, nimpendezeshe, yani anenepe au hata na kamwili kashavu, mwili wa kunona yani.
Kwa kweli dadangu,
Sasa kama mtoto wetu yani amekauka, amekuwa na weusi ambao sio wake, mwili ambao sio wake, mwili wa tabu ndo anao.
kwa kweli ile wazo zuri, kwa sababu kutokana jinsi ninavyomtambua mke wangu, ninavyomuelewa, kwa kweli ile jambo hakulipokelea vizuri. Kwa hiyo tu kabla wakishatoa tu mahari tu, mtoto nitamleta hapa, aje hapo, mpe mafunzo mazuri, maadili, muelekeze vizuri,
Namuhitaji jamani, mimi nina hamu nione mtoto wangu amependeza, ameenda kuolewa, yani furaha yake irudi kwenye usawa.
atulie kabisa. Aha.
Kwa maana yule mtoto amepita magumu mengi.
Ndio nafahamu hivyo. Ni hapo sasa tu anabakia ni mimi na wewe kuyatengeneza kuweka sawa. Kwa hiyo hapo ni kutulia, kila kitu kitakiweka sawa.
Lakini sasa huyu mke wako mimi ananipa hofu. Kuwa makini.
Mimi kwa kuwa makini nitakuwa makini.
Kuwa makini, utizame mbali, usitizami karibu, utizama mbali.
Nitakuwa makini sana dada.
Ule mke wako ni mtu mbaya sana.
Sawa. Kabisa.
Unaweza kafanya maajabu na kutana mtoto wetu ndoa inaharibika.
Basi mimi nitasubiri sogea siku mbili tatu.
Ninauoga kabisa.
Yaani wanatoa mahali tu. Bwana namuita nishindikize, namleta.
Yaani mahali wanatoa hiyo hiyo siku jioni mnamleta.
Analala kwako. Tunatia timu hapa.
Nadhari. Hapa hapa.
Inshallah.
Harusi yake natokea hapa, nicheze, nifurahie mwanangu, yani nione kama na mimi nimepata heshima mtoto wangu kuolewa.
Kabisa. Yaani hiyo heshima nitaikuvika na utaivaa, itakupendeza sawa sawa.
Naam.
Lazima dadangu nikufurahishe. Wewe ni ndugu yangu, tumezaliwa wawili tu.
Vizuri sana.
Hey, na tumebaki ni mayatima, ni mimi na wewe.
Naam.
Hatuna watatu wetu wala wanne wetu.
Yaani watoto wetu ni ule mtoto wetu ambaye ni Yasmini na Lydia, japo mamake anamfanya kama anamtenga na mimi.
Aha, sawa sawa.
Na yeye ni damu yangu.
Ndio, wote tu wote ni wanetu. Ni ile tu kwa kweli mambo yanakuwa tu yameingia changamoto.
Maana kwa hii dunia ukimkosa mama na kumekosa kila kitu.
Kwa hiyo mimi hiyo kazi nitaikuachia wewe.
Sawa, hamna shida.
Sawa dadangu, nashukuru kwa ushauri wako.
Wewe nenda ukaangalie kama wageni wameenda, tazama utaratibu wa ndani, uongee na mke wako, msikilize, usikie anaongea aje.
Sawa dada, nashukuru kwa nasaha zako.
Sawa.
Mwenyezi Mungu atustiri.
Amina ya Rabbi. Haya, haya, asante na wewe pia.
Aya, kila la heri na baraka. Salamu alaykum.
Wa alaikum.
Kwa hiyo mimi nimekupa nguo, unafua unaimba. Eh? Na Yanga kama unamkumbuka mamako, si unamfuata kaburi kwenye haupajui. Au pajui ni pakupeleke. Kuonyesha, yani nimekaa kule niko nasikia makelele yako, makelele. Kwa hiyo hakuna tangu nikuache umeshafua nguo moja. Eh? Hivi wewe mtoto mwanamke unatafuta kwa nini wewe? Unanitafuta iko nini? Mbona unisikii? Nimekupa nguo, yani nataka hizo nguo zitakatishe, sitaki kusikia kelele. Sijui mama yangu nini nini, sitaki fujo, sitaki fujo, sitaki fujo. Nasikia? Sitaki fujo, sitaki unatolea sauti, yani sitaki. Unajua kama huko ndani kuna wageni. Kuna wageni tena maalum. Sitaki hii sauti yako sitaki hata kuisikia. Unanisikia vizuri? Ukirudi mdomo ndaungoni utupe. Nipatie nguo ikauke. Sawa? Hai, na sitoki hapa mpaka umalize hizo nguo. Fanya haraka, fua. Tena utakatisha. Pana mtoto mwanamke kulegeza mikono. Fua!
Mama, wageni washaenda, walinisifia mama.
Watakosaje kukusifia na uzuri wako?
Amenisifia. Akabaki nauliza kule, nikabaki nampuzia, nikamwambia Yasmini haiko.
Lazima akupende pale, lazima karoho kabadilike.
Mama,
Hawezi kupenda Yasmina amekuona wewe, rega badili kwa kuona wewe.
Unafikiri wewe uzuri wako anataka akapepesha macho hivi? La, hawezi.
Hey.
Macho yako tu akimtizama tu hivi.
Lakini mama Joreji ni mzuri mama. Ni mzuri yule mwanaume.
Umeona? Mimi mwenyewe ndo jana tamani ule ndo akuoe. Yaani nataka mijukuu hiyo mizuri mizuri.
Yeah.
Yaani sura yako na yake kwanza ndo inaendana. Haendani hata robo na Yasmin. Afeti, kwa sababu nimekupiga sasa.
Mm.
Yasmin sasa aliniambia eti baba alikuwa ameniambia yako na wageni watako.
Eh.
Nikamwambia wageni ulizaliwa nao? He, nilicheka. Nikasema wewe una hadhi gani weje ya kupokea wageni? Hao wageni hawakuja kwa ajili yako. Kimya mdomo kaisha. Eti anataka kupokea wageni?
Wale si wangeugua hata corona mazile nguo zake.
Hapana kweli, yaani nimemtizama mpaka nikaishi.
Eh.
Kwanza Yasmini kwenye mwenyewe yuko wapi? Ataweza kufua?
Si joto penye iko.
Hapana. Acha nimuite kwanza yaani nimhakikishie kama hana lolote wala hajawahi hata kupendwa. Yasmini, ndo unaenda wapi?
Mapema.
Mtoni. Ika kwanza hapo chini nikupashe kwanza.
Nilikuwa kuchota maji.
Yaani akina sikiaga hiyo harufu hiyo unatoa. Unakuja tu hali ya hewa inabadilika. Tena ole wako, tizama, sogea kidogo usije ukamchafua. Amevaa nguo nyeupe sawa? Acha sasa nikupe habari. Wale wageni wamekuja. Wamekuja. Kwa taarifa yako, huyo mgeni mwenyewe hakukuulizia. Upo. Cha kuonyesha kama wewe hauna, yani hauna thamani yoyote. Lakini humu ndani kwenu hakuna hata kioo kabisa ujione we. Uone sura yako, tizame na sura ya Lydia, uone tofauti yenye iko. Hawezi kukupenda ameshaona Lydia. Yaani hakuwahi hata kukuulizia hata jina lako. Yaani naona hata jina lako kabisa nimelisahau baada ya kumuona Lydia. Umesikia? Wamekuja, wameongea na Lydia, wameonana, wameongea, akawashindikiza, wakafurahi, wakamsifia. Sasa amekusifia.
Amenisifia vizuri mama.
Inua macho yako kwanza Yasmin. Nikiwa naongea na wewe kwanza nitizame. Tizama sura ya Lydia. Unamwona vizuri? Hapana kumtizama na hofu, mtizame kwanza vizuri. Unaona wewe na yeye. Eh? Unaona? Unaona tofauti yenye iko? Eh? Alafu kingine kitu. Basi unafua, maana hizo nguo zako mimi nimehofia ule kaka wa watu asije kaumwa corona, ndio maana nimekuficha huko nyuma mtoto wangu kipenzi. Yaani hizo nguo zako mimi mwenyewe tu kinipita pembeni. Hali ya hewa inabadilika. Yaani hapa hata naona hivi mtu anaweza kakauka kwa sababu ya harufu yako mbaya. Sasa kwa hiyo mtoto wangu unatizama kwanza na watu wenye, yaani unastahili, huyu anastahili kuolewa na ule mchunga ng'ombe wa pale juu.
Eh, tena sha wanaendana.
Unaona? Ule wanaendana. Sawa mama. Kwa hiyo si unajipandisha unatoka, yani unatoka chini unapuna paka kabisa unaenda hewani. Eti wageni wamekuja kwa ajili yangu. Umeelewa? Haya.
Potea.
Tena sio toka, toka.
Potea.
Toka. Toka.
Samahani mama, nilikuwa naomba mia nikashoneshe kiatu.
Hey, kiatu. Weye huyo? Kiatu hicho? Nishakwambia hicho kiatu utakivaa mpaka chote kikatike. Alafu mwisho wa siku tembea na hiyo miguu yako. Humu ndani hauwezi ukapata hata 100 ya kushonyesha kiatu. Yaani hapo ndani hauwezi ukapata hata 100, hata yaani tuache 100, 100 ni nyingi, 10 ya kushonyesha hicho kiatu. Hicho kiatu kivaa hivyo hivyo mpaka siku kitasema basi nisamee. Sawa?
Sawa mama.
Mtolee harufu mbaya. Toka.
Na anasema si hata yangu mpatie ile ndio shaki ya.
Umesikia sauti? Samahani mama. Ah.
Anaboya.
Jana tia ta nini?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kaka.
Naam.
Ni nini mbona mawazo ni mengi? Kila nikikuuliza hutaki kuniambia. Alafu naona uko sawa.
Unajua dada yangu, sijui kwa nini panazidi kupitikana mitihani kati ya mimi na Yasmini.
Lakini unaniambiaje? Nikikuuliza uniambii.
Unaona, jana nimekuwa kwao, sawa? Nimekuwa kwao, lakini nilipofika sikumkuta Yasmini. Sawa, nimemkuta pako yule mama yake mdogo na yule ndugu yake, kama ni nani vile jina yake sikumbuki. Sasa lakini nikaika muda mrefu kweli, Yasmini simuoni. Lakini yule ndugu yake sasa kila sana nikalia karibu yangu, mara ishike, mara afanye nini. Yaani iko analeta mambo ya kujibebisha bebisha mbele yangu, sijui ni vitu gani. Yaani dadangu, mpaka hivi mimi kikweli nachanganyikiwa kabisa.
Asikia nikwambie kaka, acha kujifanya kama humjui Mungu. Kama Mungu alikupangia Yasmini kama atakuwa wako, acha kuwaza sana, atakuwa wako tu kama Mungu amekupangia. Na acha kujivuruga sana, Mungu ndiye muweza wa kila jambo.
Ni kweli.
Na acha kutupa tauhidi yako kwa kuwaza sana. Kama Mungu amekupangia utampata. Kaka, huyo mamake mdogo afanye vitimbi awezavyo, apite juu chini kwa kuwatenganisha. Kama Mungu amepanga atakuwa wako. Na wajiunge majini na watu wafanye wawezavyo. Kama Mungu amekupangia usiwe na hofu, atakuwa wako tu.
Ni kweli kabisa dadangu, ni kweli. Acha nimtegemee Mwenyezi Mungu na imani kabisa mambo yatakuwa vizuri, si ndio?
Ona kitu umekuona kwa juu ya kuwaza sana. Acha kuwaza,
Acha dadangu, ni mtihani kwa kweli, mtihani. Yaani nikiwaza ya jana nahisi kuchanganyikiwa. Yaani ule ndugu yake Yasmini sijui ananitakia mimi nini. Mtu anajisogeza, wa nini?
achana naye huyo, msahau. Wewe lengo lako ni Yasmini. Mungu kama amepanga atakuja, usiwe na hofu.
Sawa, inshallah, haina shida, haina shida.
Acha kuwaza sasa, unanifanya nijisikie vibaya kaka.
Sina wasiwasi, sina wasiwasi. Sitarudia tena kuwazawaza sana.
Nikiona umekonda sasa zaidi, itakuwa ngumu.
Ni mtihani.
Ushaniambia utawaza tena.
Ni mtihani kabisa dadangu.
Niahidi kama utawaza.
Na kuahidi sintarudia tena kuwaza, sawa?
Sawa, mimi naenda jikoni kidogo.
Haina shida. Mungu wangu, ya Allah, ya Rabbi. Niwekee wepesi mimi ya Rabbi. Ya Allah.
Yasmini, ni aje huko nyumbani wageni umewapokea aje, umewaona aje eh? Umefurahia eti?
Nimefurahia shangazi.
Sasa mbona jishika hivyo? Usiseme tu tabasamu na basi umeona mambo nyenye shamshamu eh? So unajua tena mtu akiona mtu ambaye anayempenda kisana kwa
Nishakwambia shangazi, mambo ameandika vizuri.
Yaani kakangu alikuwa pale, wifi yangu nini na mdogo wako wote alikuwa pale.
Wote walikuwa.
Mambo yamekuwa mazuri. Lakini kama mbona sikuoni vizuri sasa? Mbona huyu mkono kushavu hautoki? Ha?
Ni mchoko tu, nachoka.
Mchoko wa nini sasa? Wamekutumikisha sana na wakati ulikuwa na wageni huko naongea na wageni.
Hapana. Wageni wamefika, nishamaliza kutumika.
Ndio kaongea nao aje? Si ndio naambie sasa, naambie kiufupi umeongeaje? Wamesema aje sasa?
Shangazi, wameongea tu vingi, mi tu nishasahau jia kuchoka tu sana.
Mtoto wangu. Wewe ndio ungenipa shamsham zote, kisi mambo yameendeka, kisi mmeongea, kisi mmefurahiana, eh? Au hujampenda?
Shangazi. Nimemfurahia shangazi, nishakwambia.
Kwanza amekuja yeye mwenyewe au amekuja na rafiki yake?
Alikuja na yule rafiki yake.
Mmewapa nini kwanza? Mmewakirimu nini?
Chenye kilikuwa waliwapatia.
Waliwapatia au na uliwapatia?
Sisi wote tuliwapatia.
Yasmini mwanangu, si ucheke ufurahi, umemwona mpenzi wako ambaye atakuwa mume wako muda si mrefu. Si ufurahi basi.
Ega shangazi, ni kwa sababu nachoka. Ndio maana.
Lakini na imani kuwa umependa kabisa. Haina shida mwanangu. Sasa chenye kiko hapa ni hivi. Ukikaribia kuolewa unakuja kuishi kwangu. Sawa?
Sawa shangazi.
Unakuja kwangu nikuandae vizuri kama shangazi yako, nikupe ushauri, nikupe usia, nikupake hina, nikupe hata tuvyakula ili shavu liwe, unenepe, ufanane vizuri. Sawa?
Sawa shangazi.
Lakini hiyo mkono shavuni mimi unanipa hofu. Sio vizuri mtoto wa kike kujishika hivi, yaani kama vile uko na mawazo mengi ya kuzidia miaka. Sio vizuri. Usirudi kuwa unajishika hivi. Furahi kabisa. Tunaelewa?
Sawa.
Yasmini mwanangu, tabasamu lako liko mbali sana. Tabasamu basi jamani, nipe moyo. Yasmini mwanangu, tabasamu basi. Si unajua ukitabasamu kwa na mimi nafurahi. Mtoto wa kakangu wa kwanza, jicho langu. Cheka basi.
Shangazi niache kwanza.
Nikuache kwanza. Nini jamani, Yasmini? Ni nini? Nini mbaya? Nani? Mtoto huyu nini mbaya? Yasmini mwanangu. Ni nini? Nini mbaya mtoto wangu? Kitu gani kimekukuta? Niambie mimi shangazi yako.
Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Vipi mko? Mbona upige salamu jamani? Sasa salamu pia kuitika. Kuna tatizo gani? Hebu niambie, mimi ni wako. Nini tatizo? Na umekasirikisha na leo wewe. Mbona wewe asubuhi umeamka vizuri? Unakuwa unageukia huku, mimi nakufuata mke wangu lakini hautaki kuongea. Nini tatizo lakini? Yasmini.
Baba, salamu alaikum.
Wa alaykum salam.
Nishafika.
Shafika, ujambo?
Jambo, alhamdulillah.
Umeshindaje?
Salama.
Wageni wamefika hapa?
Wamefika na washaondoka sasa.
Wameshaondoka? Mashaallah, mashaallah. Jambo la heri. Endelea na shughuli zako. Kwa hiyo mke wangu, leo tuna wageni na wewe. Na tatizo limetokea hapa nyumbani. Sasa mtu mwenyewe aongee. Naona basi leo utaleta kuongea mke wangu. Ndio tabia gani hiyo? Mimi niongee na wewe ushuke njoo wewe. Ile jambo sirudi tena kujitokeza. Na wewe mwanzo na mwisho.